Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Mapishi yetu ya leo ni pilau la Kiswahili ambalo nimelipika na njegere. Karibuni sana muweze kujifunza jinsi ya kupika pilau. Kwa wale wageni wangu wapya, please subscribe to my YouTube channel na pia ubofye kengele ambayo iko pembeni yako ili kuweza kupata video mpya kila siku. Nimetumia vitunguu vyangu vikubwa vitano, njegere nusu kilo, hiyo ni kitunguu saumu. Nimetumia mchele kilo moja, kilo moja na nusu. Nimetumia nyama kilo moja. Nimechemsha vizuri na nimeweka na supu ya kutosha. Okay. Pia nimetumia viazi vikubwa vitano. Hiyo ni pilau mix. Hiyo ni binzari nyembamba. Hapo ninaweka mafuta yangu mengi kiasi, sio machache wala sio mengi, mafuta tu ya kutosha. Naweka vitunguu vyangu ambavyo ni vingi sana. Hiyo ni binzari nyembamba. Naweka humo na kuchanganya vizuri. Hapo nimeweka binzari nyembamba baada ya vitunguu kuiva nusu, ndio nikaweka na binzari nyembamba. Then binzari imekaribia kuiva, hapo nimeweka kitunguu saumu. Kitunguu saumu changu sasa na vijiko vikubwa viwili, kimeshasagwa vizuri na kilikuwa kwenye freezer, nimekifreeze vizuri kisiharibike. Okay. Hapo ninachanganya vizuri ili vitunguu vyote viweze kuiva, vitunguu maji pamoja na kitunguu saumu. Hiyo ni mdalasini jamani, naweka kwenye pilau, inaleta harufu nzuri, the aroma is so nice. Hapo naongeza na hiliki na mdalasini tena kidogo. Hapo ninakoroga vizuri na kuiwezesha iive na kuiacha kidogo iive. Ukiona inakauka unaweka supu kidogo kama nilivyoweka mimi. Haitakiwi sufuria yako kuungua, pilau litakuwa chungu. So hapo nimeweka supu kidogo kijiko kimoja ili kuzuia isiungue. Nimeongeza tena hizo hiliki. Hiliki pia zinaleta harufu nzuri kwenye pilau lako. Hivyo ni viazi nilipata mara mbili, katikati kiazi nimekata mara mbili. Nimeweka hapo ili viweze kukaangika vizuri pamoja na viungo vyangu. Pia nitaweka pilau mix. Hapo unavyoona hiyo pilau mix ni paketi moja na ni bei rahisi dukani. Nachanganya vizuri ili viungo vyote viingie kwenye viazi. Viazi ukivikaanga hivi vinakuwa vitamu sana kwenye pilau lako. Hapo unaendelea kukoroga kama unavyoona hapo naweka nyama. Viazi vilikuwa vimeiva kiasi, usivipike sana vitarojeka. Unavipika tu kiasi kama dakika mbili. Hapo nimeweka nyama yangu kilo moja na supu yake, na nitaacha ichemke kidogo. Nimeweka na hiyo chumvi kijiko kimoja cha chakula na ninakoroga vizuri. Hapo imechemka kiasi kama unavyoona jamani, nilifunika kwa muda dakika 5, imechemka vizuri na viazi vyangu vimeiva nusu, havijaiva sana, yani bado ni vibichi. Hauvipiki sana viazi, unavipika nusu. Hapo ninaweka supu yangu ambayo imebaki kiasi cha wali wangu. Unaweka supu kiasi cha wali wako ambao unaenda kuupika. Kwa hiyo nimeweka maji kiasi, au sorry, nimeweka supu. Hapo ninachanganya vizuri ili iweze kuchanganyika vizuri. Then nitaweka njegere zangu ambazo ni nusu kilo kwenye mchanganyiko wangu wa viazi, nyama na supu, na nachanganya vizuri. Hizo njegere zilikuwa mbichi kabisa, hazitakiwi kuchemshwa. Ukizichemsha zitarojeka. Kwa hiyo unaziweka zikiwa mbichi kabisa na zinakaa tu kama dakika moja. Then ninaweka mchele wangu kwenye mchanganyiko wangu na kuchanganya vizuri iweze kuchanganyika mchele na viungo vyote ili pilau langu liwe tamu tamu sana jamani. Hapo nachanganya vizuri na nitatest chumvi kama iko sawa. Okay. Then baada ya kuonja chumvi na kuona iko sawa, nitaenda kupunguza moto wa chini kwa sababu pilau linashika sana chini na halitakiwi kuungua, litakuwa chungu. Hapo nimepunguza moto, nimeweka moto juu, nimefunika wali wangu na foil ili uweze kuiva na mvuke. Chini nimeweka moto mdogo kabisa na juu nimeweka moto kiasi ili pilau langu liweze kuiva vizuri lisiungue jamani. Hapo nasubiri dakika 10 mpaka 15 hadi pale nitakapokuja kugeuza kwa mara ya pili kuangalia kama umeiva. Okay? Kama unavyoona hapo wali wangu naenda kuangalia kama umekauka maji na kama umeiva.
Okay, hapo nitaugeuza ili kuangalia kama umeiva na kama umekauka, na nitaugeuza kuangalia kama umeiva. Naugeuza taratibu ili viazi vyangu visiweze kupasuka. Nitageuza vizuri, ule wangu ule wa juu utarudi chini na ule wangu wa chini utakuja juu, na nitageuza kwa utaratibu ili nisiharibu viazi vyangu. Kama unavyoona hapo wangu uko tayari, bado kidogo tu kuweza kukauka ili uwe tayari. Hapo ndo final result. Kama mmependa video hii, please msisahau kusubscribe, kulike na kubofya kengele ambayo iko pembeni yako hapo ili kuweza kupata video nzuri zaidi za mapishi kutoka Linah's Yummy. Asanteni sana na karibuni Linah's Yummy kwa mapishi zaidi. Bye bye.